Bomba inaletwa kwako na DJ Shua Boy. Tuone mbele zaidi katika burudani. Tunaanzia hapa leo. Kuna ambulance inakuja spidi mbaya sana ikielekea hospitali. Jamani, fanyeni haraka, fanyeni haraka. Jamani, fanyeni haraka haraka. Watu wanaonekana kukimbizana namna hiyo.
जैसा कि आप देख पा रहे हैं कि हर तरफ अफरा तफरी का माहौल है। एक 50 seater bus
Waandishi wa habari wanazidi kuendelea kuripoti kutokana na tukio kubwa ambalo limekwisha kuweza kujitokeza katika moja ya maeneo fulani.
हादसा।
Basi kuna watu wengi waliweza kupoteza maisha yao. Kwa hiyo wale raia wanazidi kubebwa haraka haraka, wengine ambao bado wako mahututi wakiletwa katika hospitali hii. Kuna mtoto mmoja yuko hapa, tunamwona kwa mara ya kwanza. Huyu dogo anaitwa Krishna. Mtoto huyu alikuwa hospitali na alikuwa amekuja hapa na mama yake. Na mamake pia kwa wakati huo alikuwa ni mgonjwa. Sasa dogo akawa na bunga bunga, yani anashangaa shangaa. Eh bwana, we mtoto unaenda wapi? Anasema nakwenda kwa mama yangu. Mama yangu ni mgonjwa. Akamwonyesha ile kadi, akaambiwa tike tike jao. Yani sawa sawa, nenda. Dogo akatoka spidi mbaya sana akielekea kwa mama yake.
माँ ये देख तेरे लिए नाश्ता।
Anasema mama, tazama nimeshakuletea mandazi haya hapa.
माँ,
Mama. Kitandani alipokuwa amelala mama yake anamkuta mama hayupo. Sasa anajiuliza mama yuko wapi? Anaanza kuita mama. Wakati huo mama yake hayupo katika pande zile. Ina maana sehemu hii wanapangwa wagonjwa ambao wameweza kuletwa kwa hivi sasa. Ni wagonjwa ambao kwa mahututi, inaonekana kuna ajali kubwa ambayo imeweza kujitokeza.
अरे बताइए ना मेरी माँ कहाँ है?
Jamani, niambieni basi mama yangu yuko wapi? Krishna anazidi kumtafuta mama yake. Mama alisukumwa yeye na mandazi yake. Wakati anaita mama, kuna mama mmoja alikuwa katika ibada. Huyu mama ni mama ambaye yeye anaitwa Yashoda. Kwa mara ya kwanza naye pia tunamuona huyu mama. Alikuwa katika ibada kwa siku ya leo. Mama kama kawaida hapa ni nyumbani. Na wakati huo nyumbani asubuhi na mapema huwa anaandaliwa mahanchumati ya maana. Basi mama mwenyewe ndio kwanza yuko jikoni, Yashoda anazidi kuendelea kuandaa msosi. Kwa wakati huo mama alikuwa bize na uandaaji wa chakula.
बाबूजी चाय
Baba, chai.
दूधो नहाओ पूतो।
Haina shida mtoto.
Check कर लिया आपने?
Kuna shida kusaidie? Anasema ndio.
ये
Niko na kagua kagua kisimu changu, hebu leta hapa.
बाबूजी आप है ना,
Eh bwana, simu ndio kagua kagua simu, kunywa chai kwanza baba.
चाय लीजिए।
Shika hii hapa.
Arvind भैया चाय लेके जाए।
Shemeji. Jamani njoni mchukue chai hapa. Huyu akurupuka. Haya asante.
आता कि महुआ
Da, lakini kwa bado nimerara.
Sorry कहूंगी,
Samani samani. Usijali katika jambo hilo.
सिर्फ अपनी चाय लेके जाइए।
Basi kunywa chai haraka.
ठीक है।
Sawa. Haina shida. Oho.
अब हुआ है।
Halwa. Wewe jamaa anaonekana kwa ni mloo sana wa halwa. Halwa ni vyakula fulani vitamu vitamu kweli kweli. Sasa yule mama alikuwa na familia ya watoto wawili, yani Yashoda.
चलो अभी अपने हाथ।
Anawaambia pigeni mswaki haraka haraka watoto ili muhakikishe kwa kwamba mnawahi shule.
हाँ अब्दुल भैया,
Ndio?
क्या खाई में
Nini? Anapewa taarifa sasa Yashoda kwamba katika ajali kuna mtu ambaye ni mwanafamilia pia naye kaumia.
बुला लीजिए।
Alisema mna shida, nakuja muda si mrefu.
Ashok ji
Kwa hiyo inabidi afanye mambo yake haraka haraka kusudi aweze kuelekea hospitali. Kuna mgonjwa kule hospitali baada ya kuweza kupewa taarifa. Sasa anakwenda kumamsha mume wake ambaye anaitwa Ashok.
क्या हो गया?
Vipi?
के बाहर एक बस खाई में गिर गई है।
Anasema bwana, hebu amka mara moja kwanza kunywa maji ya kunywa haya hapa.
कितने घायल और कितने
Hiyo kama utakunywa maji basi kila kitu kitakwenda vizuri.
देता हूं आपको।
Bado najisikia nimechoka, mimi nahitaji kupumzika.
को तैयार करके।
Hebu jiweke tayari tayari bwana.
अच्छा, मैंने बाबूजी के लिए दलिया बनाया है और अम्मा के लिए हलवा,
Fanya mpango mara moja, kuna sehemu nahitaji niweze kwenda.
के लिए पराठे, महुआ के लिए ओट्स और आपके लिए खीर पूरी बनाई है। आस्था का homework.
Anayemzungumzisha mwenyewe anasinzia sinzia bado.
Yaani bado na usingizi.
हो जाएगा सब हो।
Sema ni kusumbuana tu.
पता नहीं वहाँ क्या हालात।
Yaani sijui hata nifanyeje. Yashoda yuko bize bize. Ashika hapa.
छोड़ देता ना आपको।
नहीं, बच्चों को भी तो स्कूल छोड़ना है ना।
Anasema ngoja mimi nawaisha watoto shuleni. Mume wake alikuwa anampenda sana, ikabidi amshike. Baada ya kumshika mumewe, anamwangalia kimaravidavi. Anamjari. Ana surprise kwa ajili yake. Mama anapoguswa na mumewe basi anakuwa mpole kweli kweli. Kuna kitu pale baba watoto anakiweka katika paji la uso la mkewe, ikiwa ni ishara tosha kabisa ya upendo. Mama alitabasamu kweli kweli.
आप जाइए।
Basi nenda. Baada ya mume kuweza kumruhusu mkewe, mama haraka haraka huyo
खुश रहे।
akachukua baraka kutoka kwa mama.
मैं जा रही हूँ।
Mimi naenda, utamwangalia baba, sawa mama?
लगे सब कहाँ चलते?
Haina shida, lakini jitahidi sana kuwa makini katika safari yako huko ambako nakwenda.
घर के बाहर खाई।
Yaani hamna shida katika jambo lolote, nitawahi kurudi nyumbani.
अब ठीक है,
Basi sawa, we nenda. Kwa hiyo huyu mama ambaye anaitwa Yashoda alihitaji kuweza kuondoka.
और हाँ, मृतकों की पहचान अगर मिलती है तो मीडिया के साथ शेयर करो,
Anasema lazima tuweze kufuatilia habari hii kwa ajili ya kuhakikisha kwa kwamba tunaisambaza vizuri zaidi katika media.
लग जाए।
Kwa hiyo hakuna shida katika jambo hilo.
बैंक से कैश निकालो।
जी मैं कर
Toba.
Madam समय घायल बहुत ज्यादा है,
Madam,
Srivastava ji,
huyu mtoto anagongana na huyu mama, lakini mtoto huyu ambaye ni Ashok, no Krishna, bado yupo katika harakati ya kuzidi kuendelea kumtafuta mama yake.
Govind चिकित्सालय या जगह Shift किए जा रहे हैं।
Basi huyu yeye alikuwa anahusika katika kitengo cha habari ambaye ni Yashoda.
मत की सौंप दूंगा, लेकिन आपने सच में सही समय पर आकर सबको।
हाँ वो ठीक
Anasema basi hakuna shida katika jambo hilo.
आया अभी
Haendelee kuzunguka kila kona. Na mhakikishe kwa kwamba mnachukua habari zote.
हो चुकी है ना,
Na mhakikishe mambo yote yanakwenda kuwa mazuri.
तो जरा देख लेना।
ठीक है।
Yaani msiwaze katika jambo hilo.
तेरी माँ भी वो
Mama yangu simuoni. Mama yako amekuwaje?
नहीं, मैं नहीं गई।
Yaani hata sijui.
लोग भी उस बस में
Sasa hujui wewe uko umemwacha wapi?
फिर
Eh?
अब तो 3 दिन पहले माँ
Anasema kwa nimemwacha ndani. Lakini ajabu nimerudi nimemkuta mama yangu ndani ya yupo. Sehemu ambapo alikuwa amelazwa.
का नाश्ता
Kila mmoja ambaye namuuliza hataki kuweza kuniambia mama yangu pale alipo.
तो माँ का बिस्तर खाली,
Sasa najiuliza mama yangu mimi yuko wapi eti?
पता नहीं वो बिस्तर
Yaani kila mmoja yuko busy busy na hata sijui mama yangu mimi amekwenda wapi.
माँ का मारा।
Basi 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 basi.
हम ढूंढेंगे तुम्हारी, देख लेना गोपाल।
Usijali katika jambo hilo.
हाँ भैया आएंगे तुम्हारे साथ।
Aya, sasa hivi mimi nakuja. Lakini akamng'ang'ania huyu mama.
आप ही मेरी माँ को
Anasema tafadhali nisaidie nimpate mama yangu. Na kuomba.
अच्छा चलो, मदद करना।
Basi sawa. Haina shida, twende.
नाम क्या है तुम्हारा?
Unaitwa nani?
Krishna माला
Mimi naitwa Krishna.
मेरी माँ का नाम है।
अच्छा, अपनी माँ का नाम लगा लिया अपने नाम के आगे। अच्छा पता है मेरा नाम यशोदा है।
Mimi naitwa Yashoda.
खोई हुई चीजें ढूंढने में माहिर हूँ।
Na nimekuja hapa kwa ajili ya kufuatilia mambo mbalimbali. Sawa mtoto mzuri. Basi dogo alijisikia raha kwelikweli kwa anamtazama yule mama. Akaenda kuzungumza na dokta.
कितने घायल आ गए थे तो उनको कॉरिडोर में शिफ्ट कर दिया।
Corridor
Anasema kwa kwamba ameweza kutolewa kwa sababu ugonjwa umekuja ghafla wengi wengi, afu kuzingatia yule mama hana pesa. Tumempeleka corridor. Alistuka, mama akapelekwa corridor. Ina maana akatolewa nje. Yale maneno pia hata mtoto ameweza kuyasikia.
किसके सामने क्या बोलना है,
Kwa nini unachukua jukumu la kufanya vitu vya kipuuzi kabisa?
Sorry madam.
Samani madam.
वापस दिलवाइए वरना
Yaani muona kwa kwamba hata kama ana pesa, mnachukua jukumu la kuweza kumtoa mtu na kuweza kumpeleka corridor. Yule dogo amesikia mamake amepelekwa corridor. Yashoda aligeuka na kumtazama huyu mtoto ambaye ni Krishna. Basi ikabidi asogee. Dogo amejisikia vibaya sana kwa sababu hawana pesa. Ndiyo hivyo, mama katolewa ndani kapelekwa corridor.
तुम्हारी माँ को मैं कुछ नहीं होने।
Hakuna shida itakayomkuta mama yako.
क्या कह रही है?
Nini? Uona hakika niki ambacho niambia? Na kuahidi. Mtoto ilibidi amkumbatie mama huyu.
Yaani ndio kwa mara ya kwanza amekutana naye, hamjui, na hata mama pia.